Ni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asili Afrika Mashariki na Kati. Ndugu zanguni, siku ya leo tunaendelea na elimu mbalimbali na vipindi vyetu vinavyotufungulia mambo mengi na vinavyotufundisha mambo mengi katika elimu zetu hizi za tiba na asili yetu. Tiba na asili yetu ni vitu muhimu sana kuweza kuvijua katika maisha yetu na kuweza kuyaishi yale ambayo yanahitaji tuishi kutoka katika asili yetu na kutoka katika imani zetu mbalimbali za watu tunazoamini kila siku. Lakini mwongozo ni muhimu kujua kwamba ni vitu gani vya kuacha na vitu gani vya kufuata, kwa sababu watu wanaposikia tiba tayari wanaanza kuharamisha tiba. Unakuta wanakuja kuharamisha hata vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba ili viweze vikawasaidia watu. Kwa mfano kama miti, miti imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Miti imeumbwa na Mwenyezi Mungu, na achana miti, kila kitu kilichopo katika hii dunia, hata shetani na ubaya wake wote, lakini hakuna kitu alichoumba hata hiki kimoja. Kila kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa hivyo vitu vilivyoumbwa Mwenyezi Mungu ndio vimebadilika. Tumevibadilisha sisi wanadamu kuwa ni vitu ambavyo ni maadui zetu na kuwa ni vitu ambavyo ni vibaya kwetu, lakini ni vitu ambavyo vyote vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu unakuta wanashindwa kujitofautisha kwamba hiki kitu ni haramu, hiki kitu si haramu. Kila kitu kwa sababu wameamini katika wanachokiamini, unakuta kwamba ni watu wenye kutafsiri tafsiri wanazozijua wao. Sasa siku ya leo nitaka niwatafsirie ndoto kadhaa. Nitaka niwatafsirie ndoto kadhaa. Kuna ndoto ambayo nilitaka niwatafsirie wafuasi wangu siku ya leo. Nadhani hii ndoto watu wengi ambao inawakuta ndoto hii na kama si wengi, baadhi ya watu inawakuta. Kwa mfano mtu unaota farasi mweupe. Ukiota farasi mweupe anamaanisha nini? Ukiota farasi mweupe inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ni ushindi. Ukiota farasi nyeupe ni uponyaji. Ukiota farasi mweupe ni amani. Na hata kama mtu ulikuwa unaumwa, ulikuwa umepitia changamoto nyingi, ulikuwa kwenye mambo magumu, lakini ikakuijia ndoto ambayo inamhusisha farasi mweupe, jua sasa unakwenda kutoka kwenye hizo changamoto, unaenda kushinda. Hiyo tiba uliokuwa umetibiwa ni tiba ambayo imekufanikisha na tiba ambayo imefanikiwa, umemshinda adui. Hayo maombi ambayo umeombewa ni maombi ambayo yamefanikiwa, tayari umekuwa ni mshindi. Hivyo visomo ulivyosomewa, hizo dua ulizosomewa ni dua ambazo zimeenda kushinda adui. Kwa hiyo farasi mweupe anamaanisha ushindi, farasi mweupe anamaanisha amani, farasi mweupe anamaanisha uhuru. Kwa hiyo unakuwa umetoka kwenye changamoto unaenda kwenye furaha. Ndiyo maana ya ndoto farasi mweupe unapokuijia katika ulimwengu wa ndoto. Vile vile unaweza ukaota ndoto mtu anaota kwamba ana meno, una meno, lakini ndani ya usingizi katika ulimwengu wa ndoto unaota meno yameng'oka. Unaota meno yameng'oka kabisa, yani kwamba mbona meno unakuwa unanungunika, unasikia maumivu makali, kwamba meno yameng'oka na maumivu unasikia kupitiliza. Sasa ile sio ishara nzuri, ile sio ishara nzuri, ni ishara mbaya kwako. Ina maana sasa unaenda kupoteza vitu ulivyokuwa navyo. Kama wewe ni mfanyabiashara, unaenda kupata hasara kubwa sana katika biashara yako, unaenda kupata anguko kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana ya meno kudondoka, yani kile kitu ulichokuwa nacho, kile kitu unachokimiliki unaenda kukipoteza, unaenda kula hasara. Kwa hiyo hizi ndoto ni ndoto ambazo inatakiwa watu mnapoziota mzijue tafsiri zake, mjue maana yake. Hii itakusaidia sana, kwa sababu hizo ndoto unapokuwa unaota, hata unaweza kama nilivyokueleza, unaota amani, unaota uwezi bila kujitibia, bila kupata kuota uponyaji huo.
Huwezi bila sijui kusaidiwa kufanyiwa maombi utaota bila kupata huo uponyaji. Kwa hiyo kila kitu kina chanzo chake, kina tiba yake, alafu ndio kina matokeo yake. Kwa hata vile unavyoota kwamba ndoto mimi ni meno yameng'oka, yamedondoka, naenda kuingia kwenye shida, ukiwahi kujitoa kwenye changamoto hiyo, basi utajikuta huru. Ina maana utawashinda wale maadui wako wanaoenda kukuingiza kwenye hiyo changamoto. Utawashinda wale watu wabaya ambao wanakuandama kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hivi vitu vyote tunavyoviota, hizi changamoto zote tunazozipitia ni changamoto ambazo zina suluhisho lake. Hakuna jambo lisilokuwa na suluhisho. Kwa unapokuwa unaota ndoto, jitahidi zile ndoto kuzifanyia kazi. Na kama wewe ni muumini wa kusahau ndoto, wewe ni mtu ambaye ukiota ndoto unaisahau, ni kitu cha kutafakari. Kwa nini ninasahau ndoto? Kwa sababu utaletewa jambo ulifanyiwe kazi katika ulimwengu wa ndoto, ama utaletewa na malaika kwa ndoto za malaika nilivyowaambia kwamba ni ndoto za Mwenyezi Mungu, au utaletewa na mizimu ya kwenu inataka kukukomboa na kile kitu ambacho ni kibaya kinachopita kwenye maisha yako. Lakini kwa sababu wewe ukiota zinaishia usingizini, jua kwamba wewe una vifungo, ndio maana ukumbuki ndoto. Jua wewe kwamba una tatizo, ndio maana ukumbuki ndoto. Sasa utakuta unapuuzia, unakuja kuingia kwenye matatizo, alafu unakuta da, ndio maana nilikuwa, unaanza kuijiwa, unaanza katika ulimwengu wa nuru kwamba ndio maana nilikuwa nalala naota ndoto hizi, ndio maana nilikuwa nakumbana na hizi, lakini tayari umeshaingia kwenye matatizo. Lakini ungeota wakati ule ule na kufanyia kazi, usingekutana na hizo changamoto. Kwa hiyo kama unakutana na hizi changamoto ninazokuambia, kutokukumbuka ndoto, unaota ndoto kama hizo, umeng'oka meno, hebu wasiliana na mimi Dr. Chikalamoto. Nitakwambia jinsi gani ya kupita, nitakwambia kipi cha kufanya, alafu baada ya hapo tutashinda kwa kushirikiana mimi na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, ni siku ya leo nitaka niwape hizo elimu chache ili muweze mkanisikiliza. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe channel yetu na kuendelea kuwasiliana na mimi kwa kutumia namba 0784994048. Utapata ufafanuzi ndani ya masaa 24. Asanteni sana na karibuni sana.